Wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana Profesa Mussa Assad CAG kwa kuitikia wito wa kamati licha ya kuwepo propaganda za watu mbalimbali zilizoenezwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii zilizolenga kupotosha suala hili. Upotoshaji huo ulieleza maneno mengi kwamba CAG anayo kinga na hivyo hawezi kuitwa mbele ya kamati ya maadili ya Bunge. Kwa kutambua kwamba hakuna mtu yeyote aliye juu ya sheria, CAG amepuuza propaganda hizo na kuamua kuitii sheria na mamlaka ya Bunge kwa kuitikia wito wa kuhojiwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Tunapenda kutumia fursa hii kumpongeza sana kwa uungwana wake na nia ya kutii wito wa mamlaka ya Mheshimiwa Spika na Bunge. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna imani kuwa hatua hii itaendelea kudumisha na kuboresha mahusiano mazuri ya ofisi ya CAG na ofisi ya Bunge katika kutumikia umma wa Watanzania, kama CAG mwenyewe alivyoeleza kwenye taarifa yake ya vyombo vya habari ya tarehe 17 Januari 2019. Aidha, tunapenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa jitihada zake za kulinda heshima ya muhimili wa Bunge kwa kusimamia sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge.